Na tukio moja kubwa ambalo ni kuuawa kwa majambazi watatu, lakini kupatikana na silaha mbili aina ya pistol kama nitakavyozionyesha hapo baadaye. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 5 2019 kwenye majira ya saa 8 usiku huko maeneo ya Kigogo Fresh, mtaa wa Seremala, Jeshi la Polisi lilifanikiwa kuwaua majambazi watatu, kati yao akiwepo mwanamke mmoja, na kisha kukamata bastola mbili aina ya Browning zilizofutwa namba na risasi tatu zilipatikana eneo hilo la tukio. Awali Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa kuna kikundi cha majambazi wapatao watano wamepanga kuvamia nyumba ya bwana mmoja anaitwa Ali Dassan mwenye umri wa miaka 66, mkazi wa Kigogo Fresh, ambaye mke wake aitwaye Mosh Saidi mwenye umri wa miaka 56 ni mwenyekiti na ni mtunza hazina wa kikundi cha Umoja Group, umoja ambao unaendesha swala la kuchangiana kupitia vikoba. Jeshi la Polisi Kanda ya Dar es Salaam, baada ya kupata taarifa hiyo, kupitia kikosi chake cha kupambana na uhalifu ndani ya kanda ilifanikiwa kufika kwenye eneo hilo la tukio kwenye majira ya saa 8 za usiku, na mara baada ya kufika eneo hilo majambazi hao walianza purukushani ya kuanza kufyatua risasi wakielekeza risasi hizo kwa askari wa polisi waliokuwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kukabiliana na lolote ambalo lingeweza kutokea. Na wawili katika harakati hizo wawili waliweza kukimbia, lakini watatu walipata majeraha na baadaye walifariki dunia wakiwa njiani kupelekwa hospitali ya Muhimbili ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linaendelea kuwasaka vikali majambazi hao wawili waliofanikiwa kutoroka katika tukio hilo, na tulichopangilia ni kwamba ni lazima wapatikane majambazi hawa. Taarifa tunazo za majina yao. Baada ya taarifa kutoka kwa raia wema tumefanikiwa kupata majina yao. Kwa hiyo tuna uhakika pamoja na kukimbia, pamoja na kutoka mikononi mwa polisi salama, hawataendelea kuwa salama kwa kuwa Jeshi la Polisi tutahakikisha tunawapata ili waje kujibu shtaka sasa la kutumia kumiliki hizi silaha ambazo hazina namba kinyume cha sheria, lakini kuendelea kuzitumia kuwadhuru raia wengine ndani ya kanda kwa ajili ya kujitafutia kipato kisicho halali.